Shemeji, usilie sasa. Maana ya kunitafuta ama kuja kunielezea tafasiri yake unahitaji kushauriwa. Kwa hiyo naomba usilie kwa sababu si vizuri kwanza. Sawa.
Shemeji, kama nilivyokuambia, naomba uongee na rafiki yako abadilike. Sitaki kuachana na mume wangu kwa sababu nampenda sana.
Najua shemeji.
Amekuwa ni mtu ambaye ananidhalilisha sana mbele za watu.
Astaghfirullah.
Kuna wakati anaondoka kabisa, haachi hata hela ya kula.
Oh.
Ukizingatia shemeji, sawa mimi ni binadamu, labda namkosea, lakini najitahidi sana kukaa na kuongea naye ili mradi kama kuna kitu ambacho namkosea aweze kunisamehe, ili ndoa yetu izidi kudumu. Lakini si mtu wa kunielewa kabisa. Ninapomhitaji yeye yuko busy na mambo yake.
Astaghfirullah.
Hanipi hata muda wa mimi mke wake nahitaji nini, nahitaji kuwa karibu naye, lakini huo muda sipati shemeji. Naumia sana mimi kama mwanamke.
Basi. Pole sana shemeji yangu, pole. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba huu. Na kweli nimesadiki unampenda sana mumeo. Mashallah. Nakupa hongera. Maana mpaka umefikia hatua ya kuchukua uamuzi wa kunitafuta, wa kunieleza kinaga ubaga. Kwa maana unahitaji suluhu, unahitaji mumeo abadilike, lengo ndoa yenu izidi kudumu. Nakupa pongezi sana, maana si wanawake wote wenye uwezo wa kufanya kama ulivyofanya wewe. Kweli una mahaba na unampenda mmeo. Ungekuwa umpendi usingekuja kwangu kuja kutafuta namna ya kuweza kusaidia mumeo kukaa katika mstari. Umekuja kutafuta suluhu. Nikupongeze kwa sababu wanawake wengi sana wa sasa hivi akiwa na magomvi na mume wake basi atapeleka kwa majirani, akiamini kwamba majirani ndio msaada. Hapana, hata dini haisemi hivyo. Panapotokea migogoro inayowahusu wanandoa, kuna ndugu, na maanisha wazazi, ndio watu wa kwanza wanatakiwa wafikishiwe, kwa sababu mzazi hawezi akatoa aibu ya mwanawe. Lakini unapomfikishia jambo jirani ama rafiki, na yeye atatangaza mtaani, ina maana kama ni masuala ya aibu, basi ushamdhalilisha mume wako.
Kweli.
Nikupongeze, mashallah.
Asante.
Sasa mimi nitazungumza naye na nitamtafuta mshenga wenu, tutakaa chini na wewe mwenyewe, tutatafuta suluhu, na naamini insha Allah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, ndoa itarudi kama zamani. Kwanza masuala ya kutarakiana si masuala mazuri, kwa sababu mwanaume anapotamka neno taraka, mbingu unaambiwa inatikisika. Ni jambo la hatari kwelikweli. Kwa hiyo binafsi mimi mwenyewe sitopendezwa kuona kwamba yule bwana ametoa taraka ama kuna magomvi yanaendelea katika nyumba yenu. Ninachohitaji mimi kukiona shemeji ni mahaba tu baina yako wewe na mume wako, mabusu moto moto, vicheko na bashasha. Yale mabusu moto moto shemeji, nafikiri sasa yatarudi tena upya, ndoa itakuwa mbichi.
Kweli.
Ya, amani itapatikana. Mimi yule nakutana naye kila siku, kila wasaa tunakutana na tunazungumza. Na hapa kiukweli, kama ni kweli basi ameteleza kidogo. Na nafikiri huyu ni shetani, huyu amekosa kazi ya kufanya, anaamua kuingilia ndoa yenu. Na mimi nasema shetani atashindwa, sawa sawa, na hili penzi litaimarika insha Allah.
Asante sana shemeji yangu muda wako.
Nashukuru.
Asante.
Na mimi nilikuwa najiandaa kuelekea Ijumaa. Bahati nzuri na wewe ukaingia. Ungechelewa kidogo tu ungenikosa. Kuwa na amani, acha kulia. Sawa sawa.
Sasa shemeji yangu kuelewa.
Cha msingi tu cha kukusisitizia sasa hivi, zidisha mahaba. Kama kuna sehemu kidogo ulikuwa umeyumba, kaza nganga, sawa sawa, mahaba yawe moto moto. Kama ulikuwa unatia viliki kwenye maji ya kuoga, shemeji safari hii tia na magadi kidogo, tangawizi, umeelewa? Kitunguu swaumu, umeelewa? Ili mradi huba riziki kuimarika shemeji.
Sawa kweli.
Basi tuseme inshallah, nenda nyumbani.
Shemeji, baadaye.
Aya. Aya. Mashallah.
Shoga yangu, mbona kila siku nikija na kukuta una huzuni, unalia? Shida ni nini?
Mimi nimekuita hapa rafiki yangu ili unishauri, lakini sio kunishauri kwamba niachane naye.
Shoga yangu, mpaka nakuonea huruma. Hizi changamoto kila siku ni kwako tu kweli. Mbona kwa wengine hapa kote mtaani sioni wakilalamika? Ni wewe tu, ni wewe tu kila ninapokuja hapa kwako na kukuta unalia, sijui ni na nini. Kwani wewe kaka anakupa nini? Si uachane naye?
Lakini kwenye maisha ya ndoa ni kuvumilia tu rafiki yangu. Sasa nitafanyaje?
Unampenda eh?
Mimi najua atabadilika, nitazidi kumuombea.
Huyo sio mwanaume wa maisha yako. Mwanaume anayekupenda kweli hawezi akakupiga hata siku moja. Kama kweli yeye mwenyewe anaona amekuheshimisha kukuweka hapo ndani, angekuheshimisha basi akuheshimishe kila mtu aone. Sio kila siku anakupiga, kila siku wewe ni wakulia tu, hauna amani ndani ya moyo. Kwa nini? Mimi shoga yangu, ushauri nitakao kukupa ni huo tu, fanya udai talaka. Mambo hata yasiwe mengi. Nishakushauri sana kwamba vumilia sijui na nini na nini hivyo. Lakini sasa hivi nitakushauri tu achana naye. Atakuua, unamng'ang'ania wa nini?
Siwezi sasa kumwacha.
Huwezi kumwacha eh? Niko sambamba na wewe mpaka akuue shoga yangu.
Leila vipi sasa?
Vipi kuhusu nini sasa?
Usiniambie hujui, usiniambie kama umesahau.
Hivi wewe unataka niongee mara ngapi jamani? Unaonekana ni mtu mwenye stara zako kabisa, lakini unafanya mambo meusi kama kanzu yako. Una shida gani?
Leila. Kwani mimi kosa langu liko wapi? Kosa langu liko wapi Leila? Kusimamisha hapa.
Wewe uone hapa barabarani watu wanapita.
Najua tupo barabarani hapa, lakini tupo sisi wenyewe wawili.
Lakini mimi nilikwambiaje?
Leila. Sasa mimi nishakuelewa, jana kwenyewe muondoka, 10,000 yangu umechukua, hata hujanisikiliza. Kwa nini mbona nifanyia hivyo?
Mimi nilikwambiaje na kuuliza? Si nilikwambia uje nyumbani kama kweli unanipenda.
Ndi sawa, uliniambia nije nyumbani na mimi nishakuelewa. Lakini mimi jana lengo la kukuita mimi na wewe tuongee. Lakini Waislamu vipi shemeji?
Salamu alaikum shemeji. Kwema.
Nzuri kabisa.
Nzuri.
Vipi rafiki yangu wa jambo?
Ajambo. Haya, mimi na wewe nyumbani.
Bwana mimi namuelekeza dada yangu kapotea njia hapa, sijui katoka kijiji gani huko, sijui amepotea njia kwa anapita pale nikutana naye hapa.
Ah, kweli mimi na wewe nyumbani.
Ete shemeji eh? Lakini haina shida shemeji yangu, meza mate. Meza mate shemeji, kwa na kaba bwana shemeji.
Kwa hiyo mimi leo unijui.
Sasa sasa hapa njiani na wewe.
Nimepotea njia, nimetoka mkoa.
Hapa tunafukuza kunguru tu ndugu yangu.
Nafukuza kunguru eh. Haya, nashukuru.
Si ndio hivyo kwa nafukuza.
Kwa heri bwana wewe.
Mbona hivyo sasa? We, Leila. I say, hivi mimi sina mke wangu kabisa mimi. Na utu uzima wangu mimi kabisa hivi nadondoka barabarani kama hivi. Hivi jana naona mtu kweli hapa mimi? Kweli kweli tunapigana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akakataa kabisa, akakataza kabisa sisi binadamu tusikaribie zinaa. Sisi tujifanya wabishi, matokeo yake ndio haya, kuondoka barabarani. Shemeji, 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 nakuomba shemeji yangu. Nakuomba shemeji, kile ulichokiona pale naomba kiache pale pale shemeji yangu. Usimwambie mke wangu shemeji, utaharibu. Shemeji yangu sijui ni wakina nani. Watu wenye nia mbaya, wamemwelekeza yule dada tu vibaya. Mimi ndio nilikuwa namuelekeza pale, nampa tu nani maagizo shemeji yangu. Nilikuwa namuelekeza tu njia shemeji yangu. Kwa hiyo nakuomba usimwambie mke wangu shemeji yangu.
Shemeji, usijali, mimi siwezi kumwambia mke wako. Lakini kwamba unajua unakosea.
Najua shemeji yangu, lakini kwa Sonia mimi nilikuwa namuelekeza njia tu shemeji yangu. Kwa hiyo nakuomba kiishie pale pale shemeji yangu.
Lakini unajua kwamba Mwenyezi Mungu anakataza zina.
Sawa, najua shemeji yangu. Ila nakuomba nitunzie siri. Sawa shemeji yangu.
Unakosea shemeji, unaenda kinyume na matakwa ya dini.
Sawa, na yaani hayo yote najua. Na najua kabisa, ila utazidi kufuru shemeji yangu. Yaani usiongee sana.
Haya, kama urudii, Mwenyezi Mungu anakusikia, anakuona pia. Jitahidi usirudie tena.
Sawa shemeji yangu, mimi nakuahidi, I promise sirudi chochote, yani sirudi tena kabisa. Nakuomba shemeji yangu, nitunzie siri.
Haya, kwa heri, mimi na wewe nyumbani.
Ah, sawa shemeji yangu. Huyu mimi nilikuwa nimeisha. Yaani nilikuwa nimeisha mchana kweupe. Shemeji yangu anaonekana mpole, anaonekana mpole lakini hawezi kukaa kabisa na jambo. Na nashukuru nishammaliza.
Yaani shoga yangu ndo kama nilivyokueleza. Hizo habari za kukaa mume wangu mume wangu, utachunda bibi. Unamwona mwenzio kachunda? Unamwona mwenzio kapooza? Mwenzio kaachwa toka mwaka juzi. Mwezi ulikuwa mwezi wa 12 shoga yangu. Mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi huyu hapo namuona anacheza michezo. Analipa vikoba, analipa kodi yake. Anapata bwana wake, anapata bwana wenye hela wa maana. Unacho shilingi 2000 mwanamke, mtoto mzuri kama hivi.
Changamka wewe. Kiasi kunaongea naye hata ni labda ongee naye labda atakuelewa. Maana kapoa hata simuelewi.
Mimi shoga yako bwana kashanchosha.
Mume kitu gani?
Naongea na rafiki kama naongea na kitu gani? Mimi nakutaka wewe mdogo wangu ufanikiwe. Mtoto mwenyewe mzuri kama hivyo, eh? Kirangi cha Mtume mashallah. Ona minywele ya kusuka si ya kusuka mimi, Marima. Eh? Minywele ya kusuka wewe mtoto mzuri kama wewe. Wallahi lazima ukipata mtoto wa kufadhili kama huyu, alafu anafanya mambo meusi, mimi nifanye kama udugu wako. Si unanielewa? Mimi kama dada yako shoga yangu. Si unanielewa vizuri? Mimi hapa nina mume. Ushakuona mimi ushasikia Barima? Namlea Halima kwa nguvu zangu mwenyewe, michezo, vikoba, mikopo. Wanaume hata waweke kwenye ukucha shoga yangu, akiamua kuondoka wanaondoka. Si unanielewa mdogo wangu? Usifanye kama ndomo ulioa wewe duniani hapa. Alolewa huko mara hizi na mara hizi nao kaachika. Walikuwa wapendwa ume zao, walikuwa wasikilizi. Wewe ndio jifanya unajua sana ndoa. Mwenye kusuka minyosho mia Marima kupinda pinda. Mara umeshindwa mtoto mzuri kama nini? Unasuka minyosho kama hii. Uchangamke. Sasa hivi nikwambie mdogo wangu, unanisikia?
Nakusikia.
Nisikilize. Mwanaume akikuachia hata kama ni shilingi 2000. Hata kama ni shilingi ngapi?
2000.
Bamia la 300. Magadi yako ya 100, mpikia mlenda, mpikie na ugali. Aje atafuna hivyo hivyo. Akisha yako ya mchezo unafanya nini? Kijini kwa unakuta anakutegemea. Oh, mwenzetu tumetoka maisha mazuri. Maana kama kutoka maisha mazuri ungekuwa na nywele kama hizi shoga yangu. Eh?
Mwenyezi Mungu apende.
Haya. Ana swali. Mimi na swali swala tano mwalimu unavyoona nauliza. Na swali swala ngapi shoga yangu?
Sawa tano.
Namjua Mwenyezi Mungu kuliko hata wewe. Mimi msafu na usoma.
Lakini kudanga na danga na maisha yake anajiendea.
Na maisha yangu yanaenda. Wewe unafikiri
Danga wewe sio na unakaa kaa tu ovyo ovyo.
nyumbani nimepata hivi hivi?
Mume kitu gani?